Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC, na sisi kama wadau, kama walimu tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Vinginevyo, nishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kuiona miundombinu hii ya reli katika namna ya kuchagiza uchumi wa taifa. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Good afternoon, class. Okay, in front of you we are group number 5. We are here to validate the concept of train arrive complete. In front of you is some example of station layout that is explaining or is giving demonstration of the train to arrive complete. I will welcome my fellow group member to explain about the concept of train arrive complete.
Habari za saizi. Kama mwenzangu hapa alivyotoka kwamba tunakuja kuwasilisha swali letu ambalo linasema kwamba to validate the concept of train arrive complete, kwamba tuhalalishe dhana ya treni kuwa imefika ikiwa kamili kwenye stesheni. Maana yake kwamba train arrive complete maana yake kwamba yani treni tuithibitishe kwamba imefika kama ilivyotoka kwenye station ya nyuma. Fall mark zetu tunaziangalia fall mark zetu kwamba zile ile kwa jinsi ilivyofika na jinsi ilivyo stand kwenye station yetu,
Sasa treni inapofika na kwamba vitu vyote hivi vinakuwa vipo sahihi.
Je, ipo within the fall mark,
Huyu train guard ambaye atakuwa sasa kwenye hii breki yetu, kwa sababu sisi tuna breki, maanake train guard atakuwa kwenye nini?
ipo ndani ya zile fall mark zetu ambazo zipo pale. Baada ya kuangalia vile vitu kwamba tukahakikisha kwamba ile hiyo treni yetu imekuwa ndani ya fall mark.
Kwenye breki, atatoa ishara kwa station master wa hii station ambayo haina jina.
Fall mark ni hii hapa. Hii hapa fall mark na hii hapa nyingine, maana yake treni yetu ipo ndani ya hizi nini, ya hizi fall mark.
Akishatoa ishara kwa station master, ishara yenyewe ambayo ataitoa, atasimama kwenye mlango, atasimama kwenye mlango wa breki.
Sasa kitu kingine ambacho tunaangalia
Akishasimama kwenye mlango wa breki, tunaangalia behewa la nyuma, tunaangalia namba yake kwamba namba yake ni sahihi, ni ile ambayo iliyokuwa ile station ya nyuma kipindi inakuja ndo namba sahihi ambao hapa sisi hapa ata
atakuwa ameshika hivi mkono mmoja utakuwa umeshika kwenye nani pale, kwenye brake pale, kwenye mlango pale atakuwa ameshikilia kwa ajili ya kumzuia yeye au kwa ajili ya usalama wake. Alafu yeye atakuwa amesimama. Tuliweka brake van bogie ambao ni kama last vehicle ambao namba yake ni 8685.
fanya hivi mkono, fanya hivi mkono wake, maana yake station master akishaona ile ishara mkono anajua kwamba hii train imefika ikiwa complete kwenye station.
Hii ndo behewa letu, maana yake ipo sahihi, ndio namba ambayo sisi twist ni kwamba imetoka ndio treni yetu ilikuwa na hili behewa kipindi inatoka kwenye ile station ya nyuma.
Niwakaribishe na wenzangu waweze kuongezea baadhi ya vitu ambavyo tumejadili kwa pamoja ambao sijavigusa watavigusia. Asanteni.
Habari sasa hivi. Okay, kama walivyotoka kuzungumzia wengine, tunapozungumzia concept ya train arrive complete, yani tunamaanisha kwamba ni ile treni nzima iweze kuingia kwenye stesheni fulani au stesheni husika. Mfano kwenye aina stesheni tuliotengeneza sisi, tulitengeneza mfano wa stesheni ambapo tulitengeneza treni na mabehewa yake, ambapo hapa tulikuwa tuna mabehewa mawili na tuna behewa la mwisho ambalo ni last vehicle, ambapo hapa tulitumia brake van bogie. Lakini pia kuna ukiachana na brake van bogie, tukizungumzia kwa treni ambazo hazina brake van bogie, ina maana kuna treni zingine zinaweza zikasafiri kukawa behewa la kawaida likatumika kama last vehicle. Linapotumika kama last vehicle behewa la kawaida, ili tuweze ku realize kwamba ile treni yetu imearrive complete within a falling mark au katika station husika, tutaangalia kuna kitu kinaitwa last vehicle board. Tuna last vehicle board ambayo ni hii hapa, ni kibao cha duara ambacho kina rangi nyekundu na huwa kimeandikwa LV kwa maneno ya njano.
Alafu kinakuwa attached nyuma lile behewa la mwisho. Moja kati ya vitu vya msingi au sababu mojawapo ya kuhakikisha kwamba train ina arrive complete station ni kwa ajili ya kuepusha pia labda collision au any obstruction kutokea kwenye station.
Ikitokea ni kesi labda station master hajapewa hiyo signal na huyo gari au hakuona hiyo BVB au hakupata hiyo last vehicle number, kwa station master yeye mwenyewe anatakiwa sasa atoke aanze kukagua kama treni yake, kuikagua yote kwamba je, ipo within falling mark na pia ime be arrived complete, yani kama kuna behewa ambazo labda ziliachana na nini, inabidi sasa mwenyewe ajiridhishe.
Tumeangalia kwamba ni vitu gani vya kuzingatia kama station master kujua kama train yako imearrive complete katika station yako, ambayo hapo sisi tumezingatia BVB, falling mark pamoja na last vehicle board.
Pamoja na vyote group tulivyo discuss na tulivyotengeneza, tumezingatia swali lilivyotaka kwamba train arrive complete. Tumeona BVB iko pale arrive complete kwa kuangalia hizi falling mark ziko, inabidi iwe katikati ya hizo falling mark ili kuepusha either ajali au collision between labda hizi vehicle au rolling stock zozote zinazopita hapa. Pia tumezingatia na maana swali letu lilikuwa linataka tuandae kama station, tumezingatia na jengo la station tumeliweka, ila hapa ni station ambayo haina jina, tumeiweka tu. Alafu tumezingatia na choo ambao binadamu anaweza kaingia humo akajisaidia kwa haja ndogo na kubwa.
Asante kwa grupu, kazi yenu ni nzuri, lakini nataka niulize kwenu, nadhani kitu gani kimesahaulika hapa cha msingi kabisa ili kushow kwamba this is a station?
Kwenye kazi yetu hii kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwepo hapa kuonyesha kwamba ni station, tumefika station. Kuna semaphore ambayo imekosekana.
Kwa hiyo kuna issue ya home fixed signals, not only semaphore, labda upo kwenye system ya car light pengine hamna semaphore, sawa, lakini home signals zingeonekana zikiwa sehemu fulani hapa na sehemu fulani hapa, kwamba hapa ndio station. Otherwise kazi yenu ni nzuri kama nilivyosema, isipokuwa nimebaini makosa yafuatayo. Moja, mabehewa yenu haya hayana milango. Hatujui kama ni kupakia mnapakia kwa kutumia Bluetooth au nini. Lakini cha pili, nimeona kwamba hii rangi nimeipenda ya last vehicle kwa maana ya BVB, lakini haya rangi zake hizi zinachanganya, tujui hizi rangi zikoje, lakini mngeweza kufanya covering fulani hata kama ni ya karatasi nyeupe moja au vinginevyo grey whatever, lakini isiwe katika namna hizi. Lakini pia nimeona issue ya home signals tayari mwenyewe ameshaisema. Nimefurahi kuona mna demonstrate vizuri kuhusu falling mark na last vehicle board hii, ingawa last vehicle board hii haina sehemu ya kupachikia kwenye behewa, haina ile handle yake. Sawa, mngeweka kamkono fulani huku kahuku, ili baadaye ukiweka kwenye behewa nyuma huku kuna sehemu, kila behewa inakuwa na ile handle ya kupachikia hii. Lakini pia hamja demonstrate vizuri umuhimu. Kwa nini niliandika kwa nini station master anatakiwa confirm last vehicle number ya train ile ikishafika kwake. Yaani hamjaenda kinagaubaga kwamba tu imefika complete, so what? Lengo la huyu station master yani kujiridhisha kwamba last vehicle ile, kama nilivyoongea huyu mzee kwamba station ya Inria imesema labda namba 55203, labda nilikuwa last vehicle umetoka kule nyuma, ikifika hapa lazima station master atembee ajiridhishe ni yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hii kujua kwamba imefika yote, ina maana kule nje iko salama, other train can go, other train can come, kwamba hamna shida njiani. Ndio maana ya kuassure kwamba hivi ni kweli imefika complete, sio tu within the falling mark inatosha, tujue namba hii kweli ndio ile kule ya Inria, sawa. Otherwise kazi yenu ni nzuri, makofi kwao.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Ongeza Maarifa.
Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde, na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita na usisahau kusubscribe chaneli hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, ongeza maarifa. Asante.